Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu usiku huu wa leo. Mimi naitwa Victor Kayanda, upande wa lugha ya ishara tuko naye Priscilla Mwangi. Tuanze na yaliyomo. Chama cha mawakili nchini LSK chakataa kuwa miongoni mwa watakaokagua deni la kitaifa.
Today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months.
Viongozi wa ODM wamtaka Rais William Ruto kuwatimua mawaziri wote na kubuni baraza lingine.
Can you for once and for all dissolve and not reshuffle your government? So that if you dissolve that particular cabinet, then we can even have at least 5 Gen Zs entering cabinet because they understand the work of cabinet better than you. And you don't listen to them. These Gen Zs came to parliament.
Mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi adai kuwa maandamano yalipania kuing'oa serikali madarakani.
Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine ili wakora wale real wafike.
Na jamii yaelimishwa jinsi ya kuishi na mtoto wa kike ili kupunguza visa vya mimba za mapema.
Wajibu wetu sisi wazazi na pia watoto wa shule kufunza watoto wetu wajue mwanaume si mtu wa kuchezea hata akiwa mdogo.
Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705. Tuanze. Chama cha mawakili nchini LSK kimekataa kuwa miongoni mwa wanajopo kazi watakaokuwa wanakagua deni la kitaifa, wakisema kuwa hilo ni jukumu la mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa chama hicho cha mawakili LSK Florence Muturi, hamna mwanachama wa LSK atakayeshiriki kwenye jopo kazi hilo. Siku ya Ijumaa, Rais William Ruto alikuwa amemteua Rais wa LSK Faith Odhiambo kama mwanachama wa jopo kazi la kutathmini deni la kitaifa.
Chama cha mawakili nchini kimekataa kuwa miongoni mwa watakaoendeleza ukaguzi wa deni la kitaifa, wakisema kuwa mamlaka ya kukagua deni la umma yako katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali. Kufuatia taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa chama hiki Florence Muturi, amesema kulingana na kifungu cha 226 cha katiba ya Kenya kinaashiria kwamba deni zote za kitaifa ni lazima zikaguliwe na mkaguzi mkuu. Ameongeza kuwa Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Adhiambo au mwanachama yeyote katika chama hiki hatashiriki katika jopo kazi hilo. Chama cha mawakili kimemshauri Rais William Ruto kujiepusha na kuchukua mamlaka ya mkaguzi mkuu na kumruhusu mkaguzi kufanya kazi yake kulingana na katiba. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kukagua deni la kitaifa siku ya Ijumaa, jopo kazi ambalo Rais wa LSK Faith Adhiambo alikuwa miongoni mwa wanachama wake.
I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations.
Jopo kazi hili limeundwa kuchunguza kuhusu mzigo wa madeni ya kitaifa wakati ambao taifa linatarajia kukopa zaidi ya bilioni 150 katika mwaka wa kifedha 2024-2025.
And interest rates. We have since, after extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference. Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP, still lower than last year.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Nao viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa wanamtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lote la mawaziri na kubuni baraza lingine. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha miaka 10 tangu kufariki kwa Mama Rosa Ayuya Oyoo ambaye ni mamake Mama Ida Odinga katika eneo bunge la Uriri, kaunti ya Migori, viongozi hao wamesema Rais Ruto anafaa kubuni baraza ndogo la mawaziri wasio na kashfa la ufisadi katika juhudi za kupunguza matumizi ya fedha serikalini. Takriban siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutangaza baadhi ya mabadiliko yatakayopunguza matumizi ya fedha katika serikali yake, viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamejitokeza na kumtaka Rais Ruto kuwatimua mawaziri wote ili kubuni baraza ndogo la mawaziri.
That Mr. President, can you for once and for all dissolve and not reshuffle your government? So that if you dissolve that particular cabinet, then we can even have at least 5 Gen Zs entering cabinet because they understand the work of cabinet better than you.
We will never again have a country where there are shareholders and non-shareholders. We will never again have a country where opportunities are only given to certain groups and not others. We will never again have a country where public servants swallow money and vomit on the people.
Wakizungumza katika eneo bunge la Uriri, kaunti ya Migori, katika hafla ya kuadhimisha miaka 10 tangu kufariki kwa Mama Rosa Ayuya Oyoo, mamake Mama Ida Odinga, wamewahakikishia vijana wa Gen Z uungwaji mkono katika juhudi zao za kuikomboa taifa kutoka kwa uongozi walioutaja kama mbaya wa Kenya Kwanza.
Young people of this country have enlightened themselves on political issues of this country, and they are talking about serious issues of serious graft in government, institutionalized and budgeted corruption in government, and even every single time that the president comes out to speak, he does not speak on the actions that the young people are saying.
Baba in all his life, and that history is very clear, has stood up for what is right in this country. The current generation, and especially Generation Z, almaarufu Gen Z, are speaking Baba's language.
They used to come to parliament. They don't even come into the parliament. They just walk in, go have tea, walk to State House, come back with whatever they say the boss has said, and come and put their finger and say yes, without considering anybody or people of Kenya. So what has happened? Even me now, I'm able to walk in parliament in another style, different one.
Gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko akimtaka Rais Ruto kuwasikiza vijana hao na kushughulikia kikamilifu matakwa yao haraka iwezekanavyo.
I want to request the young people, now that you have graduated from that hustler narrative and become Gen Zs, liberators of this nation, stay there.
Wingu la simanzi limetanda mchana wa leo miongoni mwa waombolezaji katika mazishi ya marehemu Wilson Saitati aliyefariki katika maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyofanyika nchini majuma mawili yaliyopita.
Wakimsifia marehemu kama shujaa aliyefariki akipigania haki za Wakenya. Baadhi ya viongozi waliowasili katika mazishi hayo iliyofanyika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, wamemtaka Rais William Ruto kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi waliohusika na vifo vya vijana hawa wametiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka.
Mimi nimekuja nyumbani kusema pole, lakini pia nimekuja nyumbani kuambia ukweli wa mambo. Hawa vijana hawakuwa na silaha, wengi walikuwa na maji na simu. Hawa vijana wa Gen Z hawakuwa na bunduki wala hawakuwa na risasi, lakini polisi. Ndio sababu nimeomba ya kwamba niseme pole, nilete pia pole za wenzangu Mheshimiwa Kalonzo na wengine waliokule. Nimewambia nakuja nyumbani na wamenituma nilete rambirambi zao. Na pia niseme hivi, hawa vijana are freedom fighters, freedom fighters ambao walipigana na mbeberu. Kati ya wale wanajulikana sana ni Elijah Masinde, shujaa wetu ambaye alitoka katika jamii hii. Kwa hivyo kijana wetu Willy is a descendant of a great freedom fighter called Elijah Masinde, and today we are here to mourn him as a hero and a freedom fighter. Na niseme Willy, you have gone as a hero, and as a community and as a nation we honor you today. Askari wote walioua watoto wetu hawa washikwe, wawekwe mbaroni mara moja, sababu hawezi anza kuongea na Gen Z and you have blood on your hands, Bwana Ruto. Hawezi anza kuongea na Gen Z and you have deployed the military against your own youth. No dialogue can take place when we have gunpoint on the heads of the children of Kenya.
Huyu kijana ni shujaa sababu amefariki, lakini wale watu amesaidia ni watu wengi sana. Bila huyu kijana, hiyo finance bill ingekuwa saini sheria. Bila huyu kijana, ile Land Act ingekuwa ni sheria.
Tusonge mbele mtazamaji, na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi amekashifu vikali waandamanaji waliovamia mali yake na pia ya kitaifa wakati wa maandamano, akisema kuwa jambo hilo halitamtia wasiwasi kulegeza msimamo wake. Ameweka wazi kuwa viongozi tajika nchini walihusika pakubwa kufadhili maandamano hayo ambayo anadai yalipania kung'oa mamlakani serikali ya Rais William Ruto, huku akiahidi kuwataja kwa majina. Maneno yake yamejitokeza muda mfupi baada ya kusema kuwa atalazimika kuchukua pumziko fupi katika ulingo wa kisiasa za taifa.
Hali ya utulivu ikianza kurejea nchini baada ya maandamano ya kihistoria kufanyika na pia kuleta uharibifu wa mali ya watu wakiwemo viongozi. Mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi amejitokeza wazi na kukashifu waandamanaji walioharibu mali yake na pia ya wananchi wengine, akisema kuwa jambo hilo alimtishii kusitisha malengo yake aliyopania kuyatekeleza kama kiongozi.
Lazima tuchome timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma timba unafikiri utanikata mkono? Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea nikiwa hapa Kesses. Mnanijua vizuri. Kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli. Ati oh, Sudi anakona saa ya bei kali. Sio sijui Sudi ya. Mimi nilinunua hii saa before nikuwe mjumbe. Na wewe utuambie tukue maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote unajua wenyewe ni ya nani? Ukisimama Eldoret uone manyumba yote unajua ni ya nani? Why you pointing Sudi na watu watatu hapo? Siasa ya ujinga tuwache.
Mbunge huyo amedai kuwa maandamano hayo yalikusudia kung'oa mamlakani serikali ya Rais William Ruto, yakichangiwa pakubwa na viongozi tajika nchini, akiweka bayana kuwa wasipojitokeza basi itamlazimu kuwataja.
Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu Kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Serikali iko na mkono mrefu na tutawaambia mpaka majina kwanza ya wale viongozi, especially baba nyumbani, niko naongojea tu, isiposema mimi ndio ndakuja kusema.
Kutokana na wito wa vijana nchini, viongozi mbalimbali na pia Rais William Ruto kupiga marufuku viongozi wa kiserikali kujihusisha na harambee makanisani.
Chemeli 100,000, 200, Chemeli 300, ehe.
Amesema kuwa amesitisha kujihusisha na shughuli hiyo kwa muda usiojulikana na kujitosa kikamilifu kuwatumikia wananchi kimaendeleo.
Unasikia mtu anasema ati Sudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kazi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara ya basari yangu ya CDF, hiyo ingine yote nimestop for 6 months, for 1 year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende mwambie hawa wenye walikuwa wanachochea wakuje waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua, kwa sababu haitakuwa mtu mmoja anahangaika kwa hii kaunti mzima kufanya kazi na kuna wenye walali usiku wanachochea. Kwani kanisa ikijengwa, mimi naomba kwa hii.
Mbunge huyu ni baadhi ya viongozi serikalini waliokashifiwa vikali kwa kutoa mamilioni ya pesa katika hafla za harambee.
Shilingi milioni 2.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, wanasema kuwa ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Hebu sasa niangazie jumbe ambazo umeweza kutuma mtazamaji. Namuona anasema, hey Victor, nawatazama ama natazama Undugu TV nikiwa Murtot, naitwa David Lomayan. Undugu TV mko sawa kabisa. Mwingine anasema pongezi watangazaji wa Undugu TV, tunatazama habari kamili za saa 2 na wanangu tukiwa Mausamet Molo, ni shabiki Kipkirui Steven Tanui. Mwingine anasema Undugu TV ni David Tukoyoi nikiwa Marwa Makueni, wanasiasa wetu ni wanafiki. Naam, na kufikia hapo ndipo na chukua pumziko fupi, japo na kusii usiondoke hapo ulipo, kwa kuwa tunarejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Taifa yote kuwa wanafunzi. Jiunge nasi ili Mungu aendelee na kutunyunyizia manyunyu ya mibaraka ndani ya maisha yetu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size Portal. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amewaomba viongozi wa Kenya wote kusikiza vijana wa kizazi cha Gen Z bali si kuwakejeli. Abdulswamad akisema kuwa wamepokea mafunzo muhimu kama vile umuhimu wa umoja pasi na kuleta ukabila au tofauti zingine baina ya Wakenya. Semi hizi zimejitokeza alipohudhuria hafla ya mazishi ya Irene Kahonzi Maitha eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Lakini hapa nimesikia watu wengi wakizungumza habari ya Gen Z, Gen Z, Gen Z. Swali la kujiuliza ni hili jipu lilianza vipi likafika mpaka likawa lenye kutumbuka lenyewe? Wakenya wakiongozwa na vijana, funzo ambalo kwamba wanatufunza, hawataki bla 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 nyingi, wanataka kuona mambo yakifanyika. Wakenya wakiongozwa na vijana hawataki mashow off mingi, wanataka kuona kazi ikiweza kufanywa, vitendo viweze kufanywa. Wakenya wakiongozwa na vijana wanatufunza sisi ya kwa nyinyi mulianza na mukaenda kwa lugha ya ukabila, sisi tunawaambia ya kwa ajenda ya ukabila iko nyuma. Ajenda yetu ya kwanza ni yale ambayo kwamba tunaweka ya kwa sisi ni wale wa Kenya ambao kwamba ni waadilifu. Lugha yetu, kabila yetu ni Ukenya. Vijana wametufunza ya kwa licha ya tofauti zetu za tabaka, rangi, kabila wala dini, watu wanataka kuona yale ambayo kwamba yenye kuhitajika pale mbele. Mimi ningeomba na wasihi, sababu watu wanaona ya kwa mimi nikizungumza na vijana, pengine akili zangu wengine waliona ya kwa zinaenda kufyetuka, lakini mimi nawaambia vijana wa leo si vijana wa jana. We need to learn from these young people and not just to listen na kuanza kuwakejeli, lakini ni lazima tuwasikize na tuweze kuangalia jinsi ambayo kwamba tunataka hii Kenya iweze kwenda.
Wakazi wa eneo la Masokani, kaunti ya Machakos, wameandamana wakipinga hali mbovu ya barabara eneo hilo. Wakazi hao wakisema kuwa hali ya barabara hiyo imewazuia katika kujiendeleza kimaisha. Sasa wanataka serikali ya kaunti ya Machakos kuingilia kati na kutatua shida hiyo.
Ndiyo taswira kamili ya barabara katika eneo la Masokani, kaunti ya Machakos. Wakazi hao wakibaini kuwa hali mbaya ya barabara imefanya hali ya usalama katika eneo hilo kudorora, kwani askari hawana namna ya kufika huko. Aidha, wametoa wito kwa serikali ya kaunti huku wakiomba serikali kuu kuingilia kati iwapo ile ya kaunti itashindwa kuwajibika.
Na mimi nitasema kwa uhakika, kwa sababu ya kukosa barabara, hata security hatuna. Askari hawapati access ya kuingia huku kutulinda. Sasa tunaomba, tuko na governor, tuko na MP na tuko na MCA. Wanafanya kazi yao gani? Sisi kama Wakenya hata sisi tunalipa ushuru. Tunaomba serikali Kuu, kama hii serikali ndogo haiwezi, serikali kuu waingilie kati. Hii barabara ikitengenezwa itafungua security, tutakuwa na stima, tutakuwa na maji na hata tutaweza kuweza kujisaidia.
Hali ambayo tayari ilikuwa mbaya imezidi kuwa mbaya zaidi kufuatia mvua ya hivi karibuni, ambapo wamesema kuwa sehemu nyingi za barabara ile hazipitiki.
When it rains, this place is full of holes, it's full of potholes. I know that there is a government. I know that there is a government and there is a county that has resources. Yes. We know that we have KURA. We know that we have KeNHA. And we need a road in this place. Yes. There is no road. This place is full of water during the rain.
Sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Machakos chini ya uongozi wa gavana Wavinya Ndeti kutengeneza barabara hiyo haraka iwezekanavyo kabla hali haijazidi kuwa mbaya.
Nasema eti hii area yetu ya Masokani hatuwezi tengenezewa barabara kwa sababu hakuna kura.
Mama, ukiangalia hao watu wako hapa wote ni wazee. Ni wazee. Wanalia kilio chao. Kwa sababu wewe ni gavana wetu, tafadhali wacha upate hii ujumbe ifike kwa ofisi yako, alafu tusaidie.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Baadhi ya familia ambazo zilipoteza wapendwa wao kwenye timbo la kuchimba dhahabu lililoporomoka eneo la Lumba Kodera, kaunti ya Siaya, wanairai serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwasaidia kugharamia pesa za mazishi. Wakiongozwa na Florence Adhiambo ambaye alipoteza mwanawe, anadokeza kuwa hana uwezo wa kugharamia kusafirisha mwili wa mwanawe kutoka kwenye makafani. Mwanahabari wetu Alice Mudhoki na taarifa hiyo.
Siku chache baada ya watu kadhaa kufariki kwenye timbo la kuchimba dhahabu lililoporomoka eneo la Lumba Kodera, kaunti ya Siaya, baadhi ya wanafamilia walioathirika wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwasaidia kuzika wapendwa wao kwani hawana uwezo wa kugharamia mazishi yale.
Tunaomba mtusaidie kwa kuzika, juu tumehuzunika sana, hatuna chochote cha kuweza kufanya. Juu hapa penye mnaona mtu ambaye hana, maskini ndiye anaweza kuja pali hapa. Sasa kitu tunaomba serikali na county government mtusaidie, national government tunaomba usaidizi kwenyu, mtusaidie ili tupate vile tunaweza zika watoto wetu.
So tulikuwa tunaomba kwa serikali kuu, tulikuwa tunaomba msaada kwa ujumla kwa hii familia yote ambayo ilipoteza watoto wao na wale ambao watoto wao bado wako katika hospitali, bili inazidi.
Kwa machache nilikuwa nimeomba kwa serikali kama anaweza kupea sisi usaidizi tuzike wale watu wetu walikuwa wamepoteza maisha yao.
Naomba tu national government na county government itusaidie vile tunaweza zika hawa vijana wetu wenye wameaga.
Solomon Omolo ambaye alinusurika wakati timbo hilo la kuchimba migodi liliporomoka, ameonyesha huzuni yake kwa kuwapoteza wenzake kwani alikuwa akifanya kazi nao ili waweze kujikimu kimaisha.
Wakati hii kisa ilifanyika, tulikuwa na wenzangu, tulikuwa tuko kazini. Tulikuwa wengi kiasi ya watu kama 17 ndani ya shimo. Naye ikatokea ajali, ilikuwa ghafla, mchanga kuteleza na kufunika wenzangu, kutufunika, mimi nikanusurika kifo. Sasa ni huzuni sana kwa wenzangu wenye, kwangu sana kabisa, kwa wenzangu wenye niliwajua, tulikuwa tunaongea pamoja, tunashiriki pamoja, tunafanya kazi pamoja, nikawa nimewatupa.
Watu 7 wanaaminika walifariki kwenye timbo hilo, huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha.
Kwa hali ya kutafuta, tulichimba na wasetu, tukapata watu 7 tayari wameaga, watu 6 tulikuwa kama bado hawajakufa, wako mahospitalini, tena wawili tukapata baadaye bado hawajakufa, but hapo hapo watu 7 ndio walikufa, na wale wengine bado wako sawa, hawajakufa. But wale wako kwa hali mbaya, wengine walifunjika mguu, wengine shingo.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Baadhi ya washikadau wakiongozwa na Chris Mkumbo wamesikitika kuwa asilimia 40 ya wasichana ndio wanapata elimu ikilinganishwa na wenzao wa kiume ambao ni asilimia 50.
Aidha, wamesikitika kuwa elimu ya mtoto wa kike bado ingali chini kwa sababu ya changamoto kama vile mimba za mapema. Washikadau hawa sasa wanajizatiti kuwaelimisha vijana jinsi ya kuwatunza wasichana ili wasipate ama ili kupunguza visa vya mimba za mapema. Mwanahabari wetu Carol Mwema na taarifa hiyo.
Mimba za mapema zinapozidi kuwa donda sugu katika jamii yetu,
Disadvantages of each type of
washikadau mbalimbali walikongamana katika kaunti ya Machakos wakipania kuelimisha mtoto wa kike dhidi ya kujiepusha na mimba za mapema.
Na ni wajibu wetu sisi wazazi na pia watoto wa shule kufunza watoto wetu wajue mwanaume si mtu wa kuchezea hata akiwa mdogo. Tunaomba wasichana wetu pia muweze mkaelimika.
Mradi wa Imarisha Msichana unaotekelezwa katika kaunti 20 nchini unanuia kuifunza jamii jinsi ya kuishi na mtoto wa kike kwa kuhakikisha kuwa amepata elimu na kuepukana na ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na viongozi wa serikalini kama vile chifu na viongozi wa kidini.
So as Imarisha Msichana, we sensitize the community on issues to do with on how they can take care of our girls, how they can ensure that our girls are prevented from getting pregnancy, on how to avoid issues like GBV and other retrogressive cultural practices. We also, in the project, we also deliberately engage these men just to ensure that within our society, they are advocates of the girl child education and they create what you call safe space for our girls to access education for development.
Rai imetolewa kwa wale ambao wanadaiwa kuwa wamekuwa wakiruhusu wasichana kuavya mimba kusitisha hulka ile, walimu wakuu wakihimizwa kuunda mazingira tulivu baada ya wasichana waliojifungua kurudi shuleni.
Machifu wangu wenzangu, badala ya kutumia sheria ambaye wamepatiwa na serikali, wanaenda kukaa na familia, wanaanza kupatiana ushauri vile huyu mtoto atapichwa ama vile watapatia daktari akuje kwa nyumba kuja kutoa hii mimba ya msichana, na wanapatiwa pesa kidogo kidogo. Mimi naambia chief, ukipatikana ujue unaenda nyumbani na nafungwa.
Hafla hii iliongozwa na shirika la FAWE, walitarajiwa kuelekea kaunti zingine.
Imarisha Msichana project under FAWE Kenya, a project that is being implemented in 20 counties across the country.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Tumalizie na taarifa ya spoti, mtazamaji. Katika michuano ya kuwania kombe la Europa barani Ulaya, Ufaransa iliilaza Ureno mabao 5-3 kupitia mikwaju ya penalti, Uhispania ikiicharaza Ujerumani mabao 2-1, huku katika michuano ya Copa America Argentina ikipokeza Ecuador mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo.